Haleluya, mtazamaji wa MHAE TV, karibu sana katika kutazama kipindi hiki muhimu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia na ambayo yanatufundisha jambo kwenye maisha yetu. Leo tunaingia katika tukio jingine ambalo ni wana wa Israeli wanataka mfalme. Wana wa Israeli wanaomba kuwa na mfalme. Tutasoma kwa kurukaruka, nitaanzia sura ya 8, nitasoma ya 9 na ya 10, mistari michache michache. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Mstari wa 3, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Mstari wa 4, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Tukienda sura ya 9, sura ya 9 hapa mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi mwana wa Abieli mwana wa Serori mwana wa Bekorathi mwana wa Afia mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwamo mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu kwake alikuwa mrefu kuliko watu wote. Sura ya 10. Sura ya 10. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Amen. Sasa hapa tunakutana na kisa kimoja. Wana wa Israeli wanadai kuwa na mfalme. Kwa nini? Kwa sababu waliwaona mataifa mengine waliowazunguka wana wafalme, hivyo na wao wakataka kuwa na mfalme. Kisingizio chao hasa walikipitisha kwa watoto wa Samueli. Samueli wakati ule ndio alikuwa kuhani, na si tu kuhani, lakini pia alikuwa kiongozi wa kuheshimiwa sana. Alikuwa kiongozi aliyeheshimiwa sana katika Israeli. Biblia inasema alikuwa na watoto wake ambao pia aliwafanya kuwa waamuzi katika Israeli, lakini Biblia inasema hawa watoto hawakuwa wanafanya vizuri. Walikuwa wanafanya tofauti tofauti mambo ya kuwaudhi watu kama rushwa na maonezi mengine. Sasa ndipo wazee wakamfuata wakamwambia, sisi tunataka mfalme kama mataifa mengine, maana kwanza wewe umeshakuwa mzee karibu na mwisho na watoto wako ndio hao, kwa hiyo tunataka utupe mfalme. Samueli akakasirika. Ukisome baadaye sura hizi zote ya 8, ya 9 na ya 10 utaona. Lakini alipomwendea Mungu akamwambia Mungu, hawa watu wanataka mfalme. Mungu akasema, isikilize sauti yao, wasiwakatalie. Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Basi wewe wape mfalme. Mungu baadaye akamwonyesha mfalme atakavyokuwa na nini. Ndipo sasa katika Israeli kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kijana wake anaitwa Sauli. Na huyu kijana Biblia inasema alikuwa mzuri, mrefu kuliko wote. Basi Mungu akamwambia, mtie huyu mafuta awe mfalme. Basi Samueli akaenda akamtia mafuta Sauli kuwa mfalme katika Israeli. Kwa hiyo tunaona mfalme wa kwanza kabisa katika Israeli anaitwa Sauli.
Sauli anatiwa mafuta kwa mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli. Hii ilitokana na, kama nilivyosema, waliona kwa wenzao wana wafalme, lakini pia wakafikiri kwamba vijana wa Samueli hawatatufaa. Lakini hicho kilikuwa tu ni kisingizio kisicho na sababu sana, lakini wakawa wanataka mfalme kama mataifa mengine. Kwa kifupi, walimkataa Mungu asiwe mfalme, bali wawe na mfalme mwanadamu. Ndipo Samueli anasema, baba wanafanya hivi, mimi nakasirika. Anasema, usikasirike, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa hiyo wape mfalme. Ndipo kweli akawapa mfalme. Mfalme wa kwanza katika Israeli alikuwa anaitwa Sauli. Lakini ukisoma na kuendelea utakuta huyu hakufanya vizuri. Hakufanya vizuri kwa kweli, mambo mengi aliboronga. Kwa hiyo alimkosea Mungu na watu, hakufanya vizuri. Ndivyo baadaye sasa ufalme wake ukaja ukachukuliwa na kijana mmoja anaitwa Daudi. Baadaye ukasome utakutana na habari hizo. Jambo muhimu hapa kwetu leo ni hili: usimkatae Mungu kwa kuwataka wanadamu. Usikatae maongozi ya Mungu na kuyafuata ya wanadamu. Wako watu ambao wanawafanya watu kama Mungu, yaani wanaona hata Mungu si kitu bali huyu. Wanampa sifa zote, wanamwagia sifa zote na kumwacha Mungu kama si kitu ila huyu. Hiyo sio sawa, hiyo sio sawa. Kwa hiyo hawa Waisraeli walimkataa Mungu wakataka mwanadamu. Vivyo hivyo wanadamu wanamkataa Mungu na kuambatana na wanadamu. Watu wanamkataa Mungu wanaenda kwa Kalimanzira, yaani kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada. Badala ya kutafuta msaada kwa Mungu wanatafuta kwa wanadamu. Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huyo amelaaniwa. Na wana wa Israeli walipata shida sana kwa huyu mfalme. Walipata shida kubwa sana. Soma baadaye ukipata nafasi. Lakini kitu muhimu kwangu na wewe, usimwache Mungu kwa sababu yoyote, kwa sababu ya maslahi fulani. Usimwache Mungu kwa sababu umeona jambo fulani itakupa faida. Watu wanamwacha Mungu leo kwa sababu wanafikiri Freemason ni bora kuliko Mungu aliyewaumba. Wanafikiri kule tukipata mali, tukipata nyumba, magari, basi tumefika. Nakwambia hayo yataenda, mwisho wa siku yataisha, lakini Mungu atadumu milele. Na mimi nikwambia, ukimpenda Mungu utadumu milele na wewe pia. Hayo yote ya dunia hii yana mwisho, Mungu hana mwisho. Ukimpenda Mungu utafika mbali. Ukiipenda dunia na yaliyomo duniani hautafika mbali, utaishia njiani. Lakini Mungu akusaidie.